Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Twende mbele na kurudi nyuma. Kuna kitu ambacho huwezi kuacha huu ukweli. Tasnia ya filamu hapa ilipofikia haikushuka tu kutoka mbinguni. Kuna watu walifikisha hapa ilipo, na kuna watu wanaendelea kuimarisha hii tasnia kwa jinsi inavyofanya, kama inafanya vizuri ama inafanya vibaya, lakini kuna watu ambao wamejitoa mpaka hii tasnia kufika hapa ilipo.
Mwana HAS_BILLION kupitia Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo, Bodi ya Filamu nchini Tanzania kupitia Katibu Mtendaji Dr. Kiagho Kilonzo ameweza kukaa na watu wote wanaofanya filamu, wawakilishi wote ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana na kujadili masuala ya tuzo. Yani hapa ninao mastaa mbalimbali ambao wote utawatazama kupitia hii video, waliopata nafasi ya kuweza kufika kwenye mkutano ama kikao ambacho walikaa na kujadiliana kuhusiana na masuala ya tuzo nchini Tanzania. Na imani star unayempenda utamwona kwenye hii video, lakini pia habari zote kuhusiana na ugawaji wa tuzo nchini Tanzania ambao unaenda kuanza muda mfupi ujao, basi utatoka umeitambua na umehabarika vilivyo kupitia hii video. Naomba twende tuungane ukaweze kusikia kile ambacho kimezungumzwa mwanzo hadi mwisho kwenye hii video.
Tangia miaka hiyo, nadhani miaka 2000, wakina marehemu Kanumba wanafanya kazi za filamu na wengineo. Kuna majina ambayo huwezi kuacha kutaja filamu za Tanzania, huwezi kutaja filamu za Tanzania na usiyataje. Kwa tukasema kwamba kuna watu ambao hata kama sasa hivi yuko kwenye game au hayuko kwenye game, lakini mchango wake hatutakaa tusahau. Kwa tukasema hawa watu mimi nataka nikae nao, niongee nao. Kwa tulikaa tukaorodhesha majina, hatusemi kwamba wengine hawana mchango, hapana. Lakini katika watu milioni 1 huwezi kuita watu wote milioni 1. Tulichagua wachache kama nadhani kama ilikuwa ni 50 kwa 70, kama 70. Sijui kama tuko wote humu ndani, nadhani wengine bado wako njiani wanakuja. Tukasema hawa hebu nikae niongee nao. Mara zote natoa mfano wa wenzetu wa muziki. Show ya Diamond sasa hivi inaingiza kiasi gani? Show yake moja ni hela nyingi sana. Lakini kuna watu ambao huko nyuma walikuwa wanafanya show bure au kwa pesa ndogo sana kwa ajili ya kutengeneza misingi ili vizazi vinavyokuja vipite katika njia ambayo ni nyepesi. Likewise katika filamu kuna watu huko nyuma wamefanya kazi bila malipo yoyote, kwa kujitolea au kwa malipo madogo sana katika kujenga misingi ambayo sasa hivi tunapotizama tamthilia tunaziona DSTV, Azam na wapi, pamoja kwamba malipo yes hajafikia pale tunapotaka, lakini hata hiyo ni kwamba filamu zetu zinatoka nje, watu wanapata tuzo za nje na nini, lakini kuna vizazi na kuna watu ambao ni miongoni mwenu mmeweka hiyo misingi. Kwa sasa hiyo ndio thamani kubwa ambayo mnayo, na ningependa pia muijue hiyo thamani kwamba tunaifahamu na tunaithamini. Sasa kwa maana hiyo basi nikasema hebu tukae chini tuongee. Kubwa ambalo nataka tuongee leo ni kuhusiana na hili zoezi ambalo tumelizindua. Hilo ndio kubwa. Kuna mengine tuongea, lakini kubwa ni kuhusiana na hili zoezi ambalo tumelianzisha, zoezi la tamasha za tuzo za filamu Tanzania. Kwa mara ya kwanza serikali inatoa tuzo. Si kwamba hakukuwa na tuzo huko nyuma, zimekuwepo. Lakini serikali kwa mara ya kwanza ikasema hapana, hebu na sisi tutambue mchango. Kuna sababu kubwa mbili kama sio tatu ambazo serikali kwa nini tumefanya hivyo. Kwanza ni kutambua mchango wa wanatasnia. Tunafahamu kwamba mnafanya kazi katika mazingira magumu sana. Tunafahamu kwamba katika kazi ambazo mnazizalisha vipato bado havijakidhi. Tunajaribu kwa upande wetu kupigana tunavyoweza, lakini na mimi natamani kwamba tukilala tukiamka tukute mambo yameshakuwa mazuri, lakini katika hali ya kawaida huwa haiko hivyo. Ni safari ndefu, lazima tuende kidogo kidogo.
Kwa hiyo lazima tutambue mchango. Kwa hiyo tukaona kwamba tuweke namna ya kutambua mchango wenu. Lakini pili, tutafute namna ya ku encourage ubora wa filamu. Kwamba filamu unazotengeneza ili ishinde tuzo ni kwamba lazima iwe na ubora fulani. Kwa hiyo lazima tuweke namna ya ku encourage utengenezaji wa filamu bora. Zipo filamu nyingi sana ambazo zinatengenezwa kwa bajeti ya 500,000, milioni 1, hatuzikatai kwa sababu ni sehemu ya safari. Lakini sasa kuna wale ambao wamewekeza kweli kweli, lazima tufike mahala kwamba tutambue uwekezaji, lakini pia tu encourage hao wengine pia nao waje kutengeneza filamu. Kwa hizo ni sababu mbili kubwa ambazo tunafanya hizi tuzo. Sasa kikubwa ambalo ningependa sote humu ndani tuondoke nalo leo, hizi tuzo ni za kwenu. Mimi ni kiongozi tu, yaani mimi ni kupiga kelele, ni kuandaa mazingira na kupiga kelele, kuweka mipango, lakini hizi tuzo ni za kwenu. Nafasi hizi leo niko hapa Bodi ya Filamu, kesho naweza nisiwe hapa Bodi ya Filamu. Siwezi nikaondoka na tuzo hizi, zitabakia hapa na wewe ambaye ni mdau wa filamu utaendelea nazo. Sasa na maana gani kusema ni za kwenu? Ni lazima, katika lugha ya Kigeni tunasema you own, ni lazima tuzimiliki, ziwe ni za kwetu. Kama ni mtoto tumeshamzaa, tuna jukumu la kumlea ili akue. Katika malezi kuna changamoto nyingi utakutana nazo. Mtoto atakuwa mkorofi, mtoto labda pengine atafanya fujo huko mtaani, lakini mwanao huwezi kumtupa, ni lazima utafute namna ya kumrudisha katika mstari kusudi akue katika namna unayotaka wewe iwe. Sasa inawezekana kwa tukio kubwa kama hili kukawa kuna mapungufu au changamoto, hiyo inawezekana kabisa, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho tumeanza nacho. Kwa hiyo mapungufu, changamoto inawezekana na sio inawezekana, zipo. Sasa tunafanyaje? Mtoto akishakosea unamkana kwamba si mtoto wangu, unamrekebisha, unakwenda naye, sababu ni mtoto wako ambaye umemzaa na huna jukumu la kumlea. Hizi tuzo miaka nenda rudi tumekuwa tunatamani kuwa na tuzo, sasa tumekuwa nazo. Mapungufu yanayojitokeza, tunakaa chini, tunaongea yako wapi, tunarekebisha vipi, tunakwenda mbele. Hatuanzi kulaani hizi tuzo. Tukishaanza kuzilaani ndio tunaanza kuziua taratibu. Zimetokea tuzo huko nyuma, waanzishaji walikuwa na nia njema, lakini kwa sababu ya midomo yetu wenyewe tumezilaani, hatimaye zimekufa. Kwa kweli, kwa tuzo hizi, nguvu ambayo tumeitumia, akili ambayo tumeitumia, investment ambayo tumefanya, kama zitakufa, yaani nitajisikia vibaya, sijui nitakwenda kujibu nini kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jamani, nataka niwaambie kwamba hizi tuzo ni za kwenu. Kama kuna lolote ambalo tunaona kwamba haliko sawa, ni jukumu letu sote kukaa chini, kujadiliana, kuona kwamba tunalirekebisha namna gani kusudi zikue. Inawezekana mwaka kwanza kwa kuna mapungufu mengi, yale yanafaa kurekebisha tutarekebisha, ambao hayafai tutaweka viporo ili mwakani tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda tuna improve. Na ndio maana kwa mwaka huu wa kwanza tukasema tusitoke nje ya Tanzania, hebu tufanye ziwe ni za Tanzania tu peke yake, alafu tutakwenda tunajifunza kulingana na changamoto tunazopitia. Mwakani au mwaka kesho kutwa tutaangalia kwamba tunadhani kwamba tumeshaziimarisha, hebu sasa tuanze kukaribisha na nchi za jirani. Baada ya miaka kadhaa tunaanza kutoka nje ya Afrika Mashariki, labda tunakwenda tunakaribisha wa Nigeria, tunakaribisha wa South Africa na wengineo. Baada ya muda tunatoka nje, tunaanza kukaribisha na wazungu kutoka nchi za Ulaya na Asia na kwingineko. Mwishowe tunafika mahala kwamba tukisema Tanzania Film Festival Award hakuna tofauti na kama ukisema Toronto International Film Festival.
Ndiyo lengo hilo, na tunatamani tufike huko, lakini katika hali ya kawaida umzae mtoto leo akaanza kukimbia leo na akawa yuko perfect wala hadondoki, haiwezekani. Siku ya kwanza atadondoka, utamuokota, utamuongoza, utamuonyesha njia, utamchapa kidogo, utamfinya, atakwenda, lakini baada ya muda fulani anakuja kuwa mtu mzima na anakuwa anatembea vizuri. Kwa hilo ndilo kubwa, nikasema kwamba hebu ni tukae chini tuongee na tuone kwamba hilo kwa pamoja tunalitekeleza namna gani.
Imani yangu ni kwamba mwana HAS-billion umehabarika vya kutosha kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Kiago Kilonzo, Katibu Mtendaji Bodi ya Filamu Tanzania, akiwa chini ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo, akiambatana pamoja na wasanii wa filamu mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuweza kuwaona kupitia hii video. Of course, nina imani ya kwamba Jacqueline Wolper ni miongoni mwa warembo ambao umewatazama, lakini Joti, bila kusahau mastaa mbalimbali wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye huu mkutano ambao leo umeweza kutoa solution ya kile tunachokiita matakwa ya wasanii kwenye masuala ya ugawaji wa tuzo hapa nchini Tanzania. Yapi ni maoni yako mwana HAS-billion? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.